Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa kwenye kikao chetu cha tisa katika siku ya tisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifikiwa kwenye siku za mwisho mwisho za kulimaliza kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye kikao chetu cha sifatul ihsan, sifa za ihsani, tukiunganisha kikao kilichochangulia kuzungumza ihsani. Sasa hii sifatul ihsan, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi wa ihsani, ya watu kufanya ihsani, na ihsani temko lenyewe maana yake kama tulivyozungumza na kupata vifungu zaidi kwenye kikao chetu cha leo. Kisha tutaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanlenga sana mwanadamu kwa kumfanyia mazuri sana na kumfanyia uzuri. Hasa lengo la Mungu kwa mwanadamu kwa wasfu huu mwingi tulioupata katika Qur'ani tukufu kwenye kikao chetu cha leo, antaka mwanadamu awe na msimamo gani kwenye suala hili la wema ama ihsani ama kufanya uzuri katika mambo. Sifatul ihsani kwanza zielewe, hiya sifatu rabbina jalla jalalu, ni sifa za Mola wetu mlezi aliyetukuka kwa utukufu wake. Ukiuliza kuhusu ihsani yake Mungu, fahuwa muhsinun adhimul ihsan, yeye ni mzuri wa kufanya mazuri, mwenye uzuri wa juu sana. Kwa maana walmuhsinu bimaana itqani lamali, almuhsinu mwema mzuri, likija kwenye temko la al-ihsan bimaana itqani lamali, kwa yule mzuri kufanya uzuri wa matendo. Wa af'aluhu ta'ala fi ghayati al-itqan, na matendo yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka yako kwenye kikomo na kiwango cha uzuri. Sikiliza asemaje katika 7 Suratu Sajda, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, ambaye tukimaanisha Mwenyezi Mungu ambaye kila kitu amekiumba kwa uzuri, amefanya uzuri wa umbile wa kila kitu. Wa badaa khalqal insani min tin, na akalianza umbile la mwanadamu kutokamana na udongo. 7 Suratu Sajda. Ay kullu makhluqin khalaqahu Allah, kila kiumbe, kila kilichoumbwa ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, kila makhluki aliyeumbwa na Mungu, fa inna Allaha ahsana khalqahu, hakika Mwenyezi Mungu amelifanya zuri umbile lake. Wa khalaqahu khalqan yaliqu bihi, akamuumba kwa umbile linalofungamana na yeye, wa yuwafiquhu, na kuliafiki. Kila alopewa sura, kila alowekwa sura na kila aliyopewa umbile ameridhika nalo na akaliafiki, na kila mmoja ajiona mzuri sana kwenye umbile aliloumbwa na Mungu. Na wewe unayemuona si mzuri wa sura, ni wewe unayemuona, lakini yeye akijitazama huziona naam, hujiona naam, sura zangu ni mzuri sana, kwa kuridhika alivyo. Kama ambavyo pengine yeye aweza kukuona wewe sura zako si mzuri, lakini wewe hulikubali hilo, wakubali umbile ulilopewa na Mola wako. Qalahu al-mufassiru Sheikh Saadi Fi tafsirihi Taysir al-Karim al-Mannan, Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsir al-Kalam al-Mannan, safha 915. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu awalenga alowaumba na ana lengo analolitaka kwake. Wasawwarakum, na akawapa sura. Fa ahsana suwarakum, akazifanya nzuri sura zenu. Warazaqakum min at-tayyibati, akawaruzuku katika vizuri. Kwanza akawapa sura na akazifanya nzuri sura zenu, akawaruzuku katika vizuri, ili kupitia kwa uzuri wa sura zenu na ruzuku zenu pia ziwe ni nzuri kwa kutuma za halali, ndio itikani katika kutenda mambo. 64 Suratu Ghafir. Falaisa min jinsi lhayawanati, hakuna katika jinsi ya wanyama, ahsanu suratan min bani Adam, mwenye sura nzuri sana kumshinda mwanadamu. Wandhur ila ma khassahu Allahu bihi min alaqli waliman, tazama alichomhusisha Mungu mwanadamu kutokamana na akili na imani. Walmahabbati walmarifa, na mapenzi na maarifa. Allati hiya ahsanu lakhlaqi almunasibati liajmali surati, ambao ni katika tabia mzuri sana zenye kunasibu uzuri mno wa sura. Qala taala, Mwenyezi Mungu akasema, anawahusu nani? Hao hao waliopewa sura mzuri. Wasawwarakum, na akawapa sura. Fa ahsana suwarakum, akafanya mzuri sura zenu. Wa ilaihi lmasir, na kwake ndiyo maregeo. Ikiwa amewapa sura na akazifanya nzuri sura zenu, kusema kwake ndiyo maregeo, ni sote turegee na uzuri aliyotupa kwa mazuri ya kumtendea. 3 Suratu Taghabun. Fal insanu, mwanadamu, ahsanul makhluqati suratan wa abhaha mandharan, ni mzuri sana wa viumbe kwa sura na ni mzuri wa mandhar. Mandhar ya mwanadamu ni mzuri. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujisifu kwa hili umbile zuri alilompa mwanadamu, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kajitukuza mwenyewe, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri zaidi na mbora zaidi wa waumbaji. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Fakhalquhu kulluhu hasanun, fakhalquhu kulluhu hasanun, umbile lake lote ni zuri. Wal insanu min ahsani makhluqatihi, na mwanadamu ni katika mzuri zaidi wa viumbe vyake. Bal huwa ahsanuha ala al-itlaq, bali mwanadamu ndiye nzuri zaidi wao kwa itlaq, moja kwa moja, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema 4 Suratu Tin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwa sura zilizo mzuri, ay fi ahsani suratin wa shaklin wa i'tidalin, kwa sura zilizo nzuri sana na shakli mzuri na usawa kabisa ulo mzuri, mu'tadilul qamati, kimo kilichosawazika, mustawil khilqati, umbile lililostawi kwa kulingana, kamilu surati, mkamilifu wa sura, ahsanu min kulli hayawanin siwa, nzuri kuliko mnyama yoyote asiyekuwa yeye, kwa sababu yeye ni katika jumla hayawani, lakini ni hayawani mwenye kutemka na mwenye taharuki za matendo kwa taklifi alizopewa na Mungu. Na hii kusema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, wataqwimu, na hili temko la taqwim lililotajwa katika Suratu Tin, tasyiru shay'i ala ma yanbaghi an yakuna min at-ta'lifi wat-ta'dil, ni kubadilisha kitu juu ya vile kinavyotakiwa kuwa katika kuungwa, katika kushikanishwa na katika kusawazisha.
Wadhalika sunatuhu tabaraka wa taala, na hili ndilo tendo lake zuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatazame haya katika At-Tibyanu fi Aqsami al-Quran safha 31. Fahuwa subhanahu kathirul ihsan, yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika mwingi wa ihsani. Kusema ni mwingi wa ihsani ni mwingi wa uzuri wa kutenda mazuri, kutendea viumbe vyake vizuri. Fala nihayata liihsani, hana kikomo cha ihsani yake, hana kikomo cha uzuri wake wa kufanyia waja wake. Sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay, ndilo umbile la Mungu, matendo ya Mungu, tendo la Mungu ambaye kila kitu amekifanya kwa uzuri sana. Innahu khabirun bima taf'alun, yeye hakika ana habari na ni mjuzi kwa munayoyatenda. Ikiwa muyatendao nyinyi pia mutayatenda kwa ihsani, kuyatenda kwa uzuri kama jinsi alivyowafanya uzuri. Yakfika man takhlu min ihsanihi fi tarfatin bitaqallubil ajfani, hukutosha wewe ambaye hakuepukana na uzuri wa Mungu, hakuepukana na ihsani yake katika pepesa ya macho kwa kugeuka kwa kope, yani kwa kupepesa kwa macho yako na kwa kugeuka kwa kope zako, hakuna ambaye ametengeka na kuepukika na kukosa ihsani ya Mungu. Haya yamesemwa na Ibn Uthaymin katika Al-Kafiyatu Shafia safha 287. Fama taba al-aishu illa biihsanihi, hayawi mazuri ya maisha isipokuwa kwa ihsani ya Mungu, uzuri wake wa kutufanyia. Wa kullu ni'matin fi dunya wal akhirah, na neema zote duniani na akhira, fahuwa ihsanun minhu bifadlihi wa judihi wa karamihi, ni ihsani na ni uzuri utokao kwake kwa fadhila zake Mungu na utoaji wake, kwa sababu ni jawadun karim wa karamihi, na ukarimu wake. Tayib, kwenye haya ya kikao chetu cha tisa ya siku ya tisa kwenye sifatu al-ihsan tukazipata ni sifa za Mola wetu tabaraka wa taala. Hebu tutazame kwenye mfululizo wa Mungu kumpa wasfu mwanadamu wa uzuri wa aliopewa la umbile lake, na yeye ndiye aliyempa umbile hilo. Fama hiya alfaidatu almaslakiya min alimani bisifati aliman? Fama hiya alfaidatu almaslakiya min alimani bisifati alihsani, ni zipi faida za kushikwa kutokamana na kuamini sifa za Mungu za ihsani, hususan haya mengi aliyoyataja kuhusu ihsani yake ya umbile alilompa mja wake. Wasikilizaji wetu wema, chia ya akilini sana kwa kuyapulika tunayoyasema, tuko katika shahrul ihsan na tumefanyiwa ihsani na Mungu. Ataka nini kwetu, hususan kwenye mwezi wetu huu wa ihsani? Inna Allaha yuhibbu min khalqihi ta'abbuda bimaani asmaihi wa sifatihi, hakika Mwenyezi Mungu anapenda kwa mahuluki wake, anapenda kwa aliyowaumba waja wake, ataabuda bimaani asmaihi wa sifatihi, waabudu kwa maana ya majina yake na sifa yake zake. Fahuwa jamilun yuhibbu ljamala, hiyo ndiyo faidatul maslakia. Yeye ni nzuri, apenda mazuri. Muhsinun yuhibbu lihsana, ni mwema mzuri wa kutenda mema mazuri, ampenda mwema mwenye kutenda mazuri. Walidha kataba lihsana ala kulli shay, Ndipo akaandika hii ihsani, wema, uzuri wa kufanywa na mtu katika kila kitu. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume asema, inna Allaha muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwema mzuri mwenye kufanya mazuri. Yuhibbul ihsana, apenda mema, apenda wema, apenda uzuri wa kufanywa na mtu mzuri. Kwa hivyo uzuri kwenye yote. Fa idha hakamtum fa'dilu, munapohukumu na kutoa hukumu fanyeni uadilifu, kwa sababu uadilifu ni uzuri ya upenda Mungu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Kwenye aya kagawanya anayoyapenda na asiyoyapenda. Katika jumla anayoyapenda bila shaka ni mazuri yanayotendwa na huyu aliyelengwa. Inna Allaha ya'muru bil adli, uadilifu usawa aupenda Mungu. Kwa hivyo wema ufanywa na mtu ni ihsani inayotakiwa mtu aifanye kwa uzuri. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, na kuwapa walo karibu. Wa yanha anil fahshai wal munkar, ni kipande chingine ya asiyomridhi, asiyoyapenda, asiyoyataka kwa mwema kuyatenda hayo asiyoyapenda, ataka kwa mwema atende haya anayoyapenda, tena biihsanin ay biitqanin. Wa idha qultum fahsinu, na munenapo basi semeni kwa uzuri. Waqulu linnasi husna, kuwa mzuri katika kunena kwako ndio uzuri utakiwao na Mungu mzuri kwa waja wake wazuri. Ni hadithi ambayo rawahu Ibnu Adi fil Kamil safha 305 mpaka safha 306, na ni hadithi ambayo hasanahu al-Albani fi sahihi al-Jami' rakam 1891, hadithi isiyokuwa na wasiwasi. Hebu tumsikilize Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, na yeye asemaje? Asema hivi: hafidhtu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ithnataini, nimehifadhi kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye mambo mawili. Annahu qala, kwamba amesema, inna Allaha muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu ni muhsin, ni mzuri. Yuhibbul ihsana, anapenda uzuri, apenda mazuri, na yatendwapo yatendwe kwa uzuri. Kisha akatueleza mbele, fa idha qataltum fa ahsinu lqitlata, munapoua uweni kwa uzuri, fanyeni pia alihsanu fil qatli, alitqanu fil qatli. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha, na muchinjapo pia chinjeni kwa uzuri. Alitqanu fi kulli shay, alihsanu fi kulli shay. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na akinyoe mmoja wenu kisu chake, akichie makali, akichie maso kikwetu. Thumma liyurih dhabihatahu, kisha anstareheshe na kumpumzisha kichinjwa chake ule mnyama anayemchinja. Usimchinje kwa kumpa dhiki, mchinje kwa kumwonyesha raha na kumpa uhuru wake wa kujizungusha zungusha na kupiga toe kikwetu, kutaataa, kujigeuza huku na huku. Sio ufanye uovu usiokuwa mzuri hata katika kuchinja, iwe umembandika teke lako mguu wako wenye nguvu, kisha umemzungusha shingo yake na wawili wameshika kama ambao mvita vya wanadamu hupigana na simba, na ni kijibuzi cha kumchinja mtu mmoja aweza kumwangusha na akamchinja, kisha umwachilie. Leo ukimfunga kamba, ukimwandika teke la tumbo, kisha umchinje, usimwachilie kuwa na raha na uhuru wake. Si uzuri katika kuchinja, hakupendi Mwenyezi Mungu huko. Ampenda mtu awe na al-ihsanu al-itqanu hatta fi dhabhi wa hatta fi lqatli.
Hii ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tabarani namba 7121 na al-Imamu al-Albani rahimahullahu ta'ala kaisahihisha hii hadithi fi sahihi al-Jami' namba 1824 ikiwa ufafanuzi. Fa idha kana al-abdu ma'muran bil ihsani ila man istahaqqa al-qatla min al-adamiyin, iwapo mja ama iwapo mwanadamu ameamrishwa kufanya ihsani kwa yule anayestahiki kuua katika wanadamu, wa biihsani dhibhati ma yuradu dhabhuhu min alhayawani, na vile vile kutakiwa kufanya ihsani kwa kichinjwa mnyama anayemchinja anayekusudiwa kuchinjwa katika wanyama, basi waulizwa fakaifa bighairi hadhihi alhala, iweje kwa isiyokuwa hali hii? Kuna na wanadamu wataka kufanyiwa ihsani pia huhukumiwa wanadamu kuuliwa, kunyongwa. Unatakiwa umnyonge vipi? Al-ihsanu fi kulli shay. Tazama kwa ufafanuzi mazuri haya ya wazuri wanavyoni walotutendea mazuri kama haya kwenye kitabu Bahjati Qulubil Abrar safha 119. Tumsikize Kulayb na yeye asemaje katika upokezi aliyoupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An Kulayb radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allahu yuhibbu min al'amili idha amila an yuhsina. Allah tabaraka wa taala apenda kwa mtendaji anapotenda afanye uzuri kwenye kutenda kwake, na sisi hutenda jemeni. Ni hadithi aliipokea Al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman namba 5315 wa hasanahu al-Albani rahimahullahu fi Sahih al-Jami' namba 1891. Kabla ya kuliunga na kuyaunga haya kwa maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Mwenyezi Mungu ampenda mtendaji atendapo afanye kwa uzuri, na tumekalifishwa matendo twatakiwa tuyatende katika ibadat. Leo hivi kwenye kikao cha tisa tukiwa kwenye tendo la kujizuia toka tutokewe na alfajiri ya kweli, na twaendelea kujizuia mpaka uhakikisho wa mtweo wa jua ya siku ya leo ya tisa, basi twatakiwa tendo hili tulipambe kwa uzuri kwenye kulitenda kwake, na tumejizuia na ajua Mungu, na kufuatia matendo yanayotakiwa atende mfungaji lisilokuwa hili la kufunga, lakini shindikizo la kuijenga saumu yake. Yote twatakiwa tuyatende kwa uzuri mpaka tuihitimishe siku kwa salama salimin na kwa uzuri aupendao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, sikiliza anavyosema katika nunia zake: wallahu la yarda bikathrati fi'lina lakin biahsanihi ma'a al-imani fal'arifuna muraduhum ihsanuhu waljahiluna amu anil ihsani. Wallahu, na Allah, la yarda bikathrati fi'lina, haridhiki na wingi wa matendo yetu, lakin biahsanihi ma'al imani, huridhika kwa matendo yalo mazuri zaidi pamoja na imani ya mtu kwenye lile analolitenda. Falarifuna muraduhumu ihsanuhum, wale wajuzi wenye maarifa kusudio lao, lengo lao ni itikani yao, ni uzuri wao wanayoyafanya kumfanyia Mwenyezi Mungu. Waljahiluna amu anil ihsani, na wajinga wasojua basi wamepofoka na kufanya uzuri kwenye kila litakiwalo kufanya uzuri. Haya Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala Kayataja pia katika kitabu chake Al-Kafiyatu Shafia safha 70. Kwa hivyo wal ihsanu, hii ihsani al-itqanu, tukiwa katika shahrul ihsan, huwa ghayatul wujudi linsani, ndicho kikomo na ndilo lengo, ndiyo ghaya ya kuletwa mwanadamu katika uhai huu. Kuletwa sisi katika uhai huu ndiyo ghayatul wujudi linsani, ni al-itqanu al-ihsan, itqanul amal wa ihsanuhu. 2 Suratul Mulk, yaqulu Allahu jalla jalalu liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili muonjwe nyinyi, ili mufanyiwe nyinyi mtihani, nani katika nyinyi atakuwa na matendo mazuri zaidi. Ndilo lengo la kuletwa katika dunia. Mwenyezi Mungu kaanza kwa kujitukuza katika Suratul Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ufanye mazuri matendo tena mazuri sana, ili upate uhai mzuri wa kudumu sana usokatika, na mazuri utakaolipwa na ujira kwa uzuri uliofanya, mazuri yasiyokatika. Falihsanu huwa ghayatul wujudi linsani. Waqala taala, na Mwenyezi Mungu kasema tena, angalia mlenga huyo wa mwanadamu, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika yetu sisi hatupotezi ujira wa aliyefanya mazuri sana. Aliyefanya matendo mazuri sana hatumpotezei ujira wake. 30 Suratul Kahf. Kwa hivyo ndilo lengo la kuletwa kwa uzuri tuloelezewa kwenye mwanzo wa kikao na aya chungu nzima za Qur'ani. Mungu kutufanyia uzuri ni sisi tutende mazuri, ndilo alitakalo Allah tabaraka wa taala. Waqala subhanahu inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala, hakika yetu sisi tumejaalia kwa vilivyomo ardhini, au ukitaka sema tumeweka kwa vilivyomo juu ya ardhi kuwa ni pambo la ardhi tu, tuwafanyie wao mtihani, nani katika wao atakuwa na matendo mazuri sana. Ndilo litakiwalo kwa kusifiwa umbile letu zuri, ni mazuri tutakiwao kutenda kwa uzuri tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Kahfi aya 7. Lam yaqul ayyuhum aktharu amala, hakusema Mwenyezi Mungu liyabluwahum ayyuhum aktharu amala, ili awafanyie mtihani nani katika wao atakayekuwa na vitendo vingi. Lam yaqul hadha bal qal ayyuhum ahsanu amala. Hili kilijua mimi na wewe. Fa idha arafa alabdu, mja akijua annahu khuliqa liajli an yukhtabara fi ihsani alamali, akijua kwamba yeye ameumbwa kwa ajili au kwa minajili ya kufanyiwa mtihani kwenye kufanya uzuri matendo, kana harisan ala alhalati allati, atakuwa na pupa juu ya ile hali ambayo yanjahu biha fi hadha alikhtibar, atafaulu kwenye hali hiyo katika mtihani huu aloletewa. Limadha? Lianna ikhtibara rabbil alamin yawma alqiyama, kwa sababu mtihani wa Mola wa walimwengu, Mola mlezi wa walimwengu, mtihani wake siku ya Kiyama, man lam yanju fihi jurra ila nnar, asofaulu kwa mtihani huo atakokotwa kutiwa motoni, ataburutwa kutiwa kwenye moto. Faadamu najahi fihi mahlaka, kutofaulu kwa huu mtihani basi nkuangamia. Kwa hivyo tumeletwa tufanye mazuri kwa uzuri, kwa mengi mazuri alotufanyia Mungu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie amesema, Qadima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam unasun min ahli albadwi, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu katika mabedui. Faqalu, wakasema, sikiliza walivyosema, ya Rasulallahi, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, qadima alaina unasun min qarabatina, wametujilia, wamekuja kwetu sisi watu katika akraba zetu. Fazaamu, wakadai annahu la yanfau amalun duna alhijrati waljihad, kwamba hainufaishi amali bila kugura na jihadi, kwamba amali ni mtu kugura tu na amali ni mtu kupigana jihadi tu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, sikiliza, akajibisha, haithuma kuntum, popote mutakapokuwa, fa ahsinu ibadatallahi, fanyeni uzuri, fa atqinu, fanyeni uzuri katika ibada ya Mwenyezi Mungu, wa abshiru biljannati, kisha kuweni na furaha ya kuipata pepo. Si kwa kuwa amali ya kupata pepo ya kunufaisha mtu ni kugura tu na ni kupigana tu. Angalia karina zenyewe za hadithi, lakini asema fa ahsinu ibadatallah wa nahnu fi saumi shahri Ramadhan almubaraka, ni katika jumla ya ibada. Lianna alibadata ismun jami'un, ni jina lililokusanya likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, kwa kila anachokipenda Mungu na kukiridhia, min alaqwali wal a'mali aldhahirati wal batina. Kwa hivyo ambia haithuma kuntum, popote mtakapokuwa, fa ahsinu ibadatallah, fanyeni uzuri ibada ya Mwenyezi Mungu, wa abshiru biljannati, kisha kuweni na furaha na bishara kuipata pepo. Hadithun akhrajahu al-Baihaqi, volume namba 9 safha 17, na hadithi yenyewe hasanahu al-Albani rahimahullah fi sahiha rakam 3149. Kwa hivyo ibada zote zatakiwa mtu azifanye kwa uzuri. Sasa basi, sisi kwa ihsani tulofanyiwa na Mungu twatakiwa tufanye ihsani kwenye mambo yote tuliyokalifishwa nao. Tukiwa katika shahrul ihsan, mbwa kufanya ihsani kwa kila jambo. Wal ihsanu ila almakhluqin, ihsani ya mtu kuwafanyia makhluqi, huwa badhlul ma'rufi alqawli, ni kutoa wema wa maneno mazuri. Qulu linnasi husna wa qulu linnasi husna, qulu qawlan sadida. Badhlul ma'rufi alqawli walfi'li, hiyo ndio alihsanu ila almakhluqin tutakiwa kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufanya wema wa kimaneno na matendo. Walmali ila alkhalqi, na mali kwa watu wafanyie wema. Usiwape watu wema wa kuwapa mali na kutoa ni katika wema, lakini ukaata kufanya uzuri, na kuata kufanya uzuri kama vile tunavyofanya. Apewae mpaka apigwe picha, apewae mpaka atangazwe mitandaoni. Si uzuri katika kutenda, si itqanul amali katika ibada, ambao hilo la kutoa ni ibada, kwa sababu unayempa hupokea, lakini sikuwa kwamba ni munsharihu sadri kutaka lile la kupokea hadharani, ni haja iliyomfikisha hapo. Basi hata akiamba simama unyoshe mkono ionekane unavyopokea, basi huwa hana budi kwa zile dhiki. Lakini kuna vaungwana valo na udhaifu, ikiwa nkupewa kwa nchinjo huo si uzuri, hukataa, ikawa afadhali uzuri wa kustahimili hali aliyopewa na Mungu kuliko kuiaziri kwa kuaziriwa, kwa kuchangazwa kwa kichwa ambacho chataka kifanywe kwa siri, kuisitiri hali yake kwa kumsitiri vile namna anavyompa. Na hani makala ya sharia katika hadithi zilizoswihi, bali katika aya tukufu za Qur'ani. Kwa hivyo al-ihsanu ila al-makhluqina huwa badhlu al-ma'rufi al-qawli wal-fi'li wal-mali ila al-khalqi, fa a'dhamu al-ihsani. Sasa ihsani ambayo ni kubwa sana, uzuri ambao ni mkubwa sana, Ta'limul jahilina, ni kuwafundisha wajinga. Kuna watu wajinga na ahkam, kuna watu pia wajinga hata na hii saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hufanya mengi ya kuiharibu saumu, lakini kwa kuona kwamba kuwa ni sawa. Kwa hivyo ihsani kubwa itakiwa tuifanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulionao, ta'limul jahilina, kuwafundisha wajinga, wa irshadu dhalina, kuwapa miongozo walopotea, wanasihatu lijamii alalamina, na kuwapa nasaha walimwengu wote. Hiyo ni katika ihsan, yatakiwa tuifanye kwa uzuri. Wa min alihsani, na katika ihsan, maana ihsani wema, uzuri tutakiwa kufanya, i'anatul muhtajina, ni kuwapa msaada wahitajia, wale wanaohitajia, na ni wengi wanaohitaji, ndugu zangu ni katika imani. Wa ighathatul malhufina, na kuwapa msaada wale wenye dhiki, wenye tabu, madhaifu. Wa izalatu dharari lmutarina, na kuondosha dhara la wenye madhara. Kuna watu chungu nzima wana madhara, hao magonjwa wenyewe hutosha kuwa yamewakoma watu, balagha ruha alhulqum, wallahi roho imefika kwenye hulqum kwa matatizo ya watu walionao ya kiafya na ukubwa na dhiki za kiwango kitakiwacho katika kujitibu kwa magonjwa. Subhanallah, Mungu atusahilishie mambo kwa usahali uliopo katika mwezi mtukufu wenye siri kubwa sana, wakijua walolazimishwa hawa waliofunga. Kwa hivyo minal ihsan, vile vile wa musaadatu dhawil hawaiji, kuwasaidia wenye haja, ala hawaijihim, juu ya haja zao. Wa badhlul jahi, na kutoa cheo chako, kufanya kwa cheo chako alichokupa Mungu. Washafaati linnasi, na shufaa, utetezi wa kuwatetea watu, fil umuri allati tanfa'uhum, katika mambo yanayowanufaisha. Cheo ulicho nacho, ikiwa una cheo hata kama ni mzee wa mchaa mwenye sauti, una cheo ni chifu katika serikali, una cheo ni MCA katika serikali, una cheo ni mbunge katika serikali, una cheo ni seneta katika serikali, una cheo ni gavana katika serikali, una cheo ni minister katika ministry yoyote ulioruzukiwa kupewa katika serikali, kwa dini yako, kwa Uislamu wako, kwa kilma chako cha shahada cha la ilaha illallah, geuza uso wako na cheo chako na jaha lako ulichokipacha, usinsahau Mungu aliyekupa cheo hiko, kwa kuwatazama wale madhaifu ambao walisimama pia kidete kufa kupona, hawana chochote, lakini wakamwaga kijasho chao kuzunguka kwenye michaa ili wewe ufike ulipofika. Usiwasahau hao, hasa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa min al-ihsani al-mali, na katika wema ihsani, kufanya uzuri kimali. Alhadaya ni kutoa hidaya, kuwapa watu hidaya, zawadi. Walhibati, na kuwapa watu hiba. Lilaghniyai walfuqarai, kwa matajiri na mafukara. Khususan lilaqaribi waljiran, hasa kwa akraba na majirani. Waman lahum haqqun ala linsan, na wale ambao wana haki kwa mtu, wana haki kwa mwanadamu. Min sahibin wa muamilin wa ghairihi, katika masahiba, mtu rafiki, na katika hata wenye kuamiliana nao kikazi na wengineo. Ndugu zanguni katika imani. Wa min a'dhami anwa'i lihsan, na katika uzuri, wema mzuri, matendo mazuri makubwa zaidi katika sampuli yake, alafu anil mukhtiina, ni kuwapa msamaha wakosa. Kwenye mwezi wa msamaha, almusiina, waliokosa, waliokukosea, walikhdhau an zallatihim, vile vile kumezea cheleza zao, walafu an hafawatihi, na kuwasamehe vijikosakosa vyao. Undhur Fatha Rahim Almalik Alallam, tazama hichi kitabu Qayima, safha 112 mpaka safha 113. Waman kanat tariqatuhu alihsan, na yule ambaye barabara yake ni kufanya uzuri kwenye mambo, ahsana Allahu jazaahu, na Mungu atafanya mazuri malipo yake.
Qala taala, Mungu asema, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hayakuwa je malipo ya wema ni wema? Nkama elewa, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa wema, kwa kukurubisha usahali wa kuelewa neno hili. 60 Rahman. Wa hadha istifhamun bimaana at-taqrir. Istifhamu hii hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsanu, istifhamun bimaana at-taqrir, ni istifhamu kwa maana at-taqriri, kwa maana hal jazaa'u man ahsana fi ibadati llah, je, malipo ya mwenye kufanya uzuri sana katika ibada ya Mwenyezi Mungu, wa ila ibadillahi, na kuwafanyia uzuri waja wa Mungu, illa an yuhsina Allahu jazaahu, isipokuwa ni Mungu naye amfanyie mazuri. Hadha huwa almaana. Qala Allahu ta'ala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, alhusna aljanna wa ziyada an-nadharu ila wajhi llahi alkarim. Yunus 66. Wale waliofanya ihsani nzuri mazuri, wa ziada, kwa maana watalipwa mazuri na Mungu, na ziada ni kumtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanya ihsani, wenye kufanya mema, wenye kufanya uzuri kwa matendo ayatendao. Baqara 195. Tayib. Wa mahabbatullah hiya a'la ma tamannahu almu'minun, mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndiyo kitu cha juu sana wanachokitamani waumini. Wa afdalu ma sa'alahu sailun, na ndicho kilo bora zaidi kinachoombwa na wenye kuomba. Wa sababuha min alabd, sababu yake kutoka kwa mja, an yakuna min almuhsinina fi ibadatihi, ni awe ni katika vema wenye kufanya matendo mema kwa uzuri katika ibada yake. Wa ila ibadihi, na kufanya mema mazuri kuwatendea waja wake. Fayanala min mahabbatillah, apate mapenzi ya Mungu, wa rahmatihi, na rehma za Mungu, bihasabi ma qama bihi, kulingana na kile alichosimama nacho, min alihsani, kutokamana na wema. Haya pia yatazame katika Fathu Rahim al-Malik al-Allam safha 111 mpaka safha 112. Mungu kueleza mema aliyotufanyia na uzuri aliotutendea kwa uzuri wa sura alichotupa, ni kila tulitendalo katika ibada na sisi tulifanye kwa uzuri kwa kumtendea yeye, ili atulipe mazuri siku ya kulipwa wema mema, uzuri kwa wazuri na kulipwa uovu kwa waovu, kwa walotenda maovu. Kwenye siku tulionao ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukilihitimisha karibu kumi la kwanza, tujitahidini katika al-ihsan fi kulli ma na'maluhu insha Allahu ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe msimamo mwema, atutangamanishe na wema na atupe husnul khatima inda al-maut. Ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kugeuza nyoyo, basi geuza nyoyo zetu katika kukuamini kwa yote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.